Habari za muda huu, karibuni katika kipindi chetu pendwa cha Darasa Mtandao kupitia Mwalimu Kohelet Luhwago, mwalimu wa somo la Kiswahili. Katika kipindi chetu tutaangazia mada kuu ya tafsiri na ukalimani na mada ndogo ya ukalimani. Mada hii ni mahususi kwa watahiniwa wa kidato cha sita, na mada hii pia ni miongoni mwa mada sumbufu na zenye changamoto kwa wanafunzi, hususa ni nyakati za mitihani. Sasa leo uwe pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho tuweze kutatua changamoto hii. Kwa kuanza, tuanze kwa kufasiri dhana ya ukalimani. Ukalimani ni nini? Unaweza ukajiuliza. Kwa ujumla tunasema ukalimani ni mchakato wa kuhawilisha mawazo yaliyo katika mazungumzo kutoka kwa mzungumzaji wa lugha moja kwenda kwa mzungumzaji wa lugha nyingine. Ni mchakato wa kuhawilisha mawazo au uhawilishaji. Uhawilishaji wa mawazo kutoka kwa msemaji wa lugha moja kwenda lugha nyingine, kwenda lugha nyingine. Mchakato wa kuhawilisha mawazo kutoka kwa msemaji wa lugha moja, mathalan lugha chanzi kwenda lugha lengwa, tunasema mchakato huo ni kukalimani. Kwa hiyo ili uweze kukalimani, sharti uwe katika mazungumzo ya mdomo. Ikiwa katika maandishi inakuwa ni tafsiri, lakini ikiwa katika mazungumzo ya mdomo unakuwa ni ukalimani. Mtu anayefanya kazi ya kukalimani anaitwa mkalimani. Kwa hiyo mkalimani ni mtu anayehawilisha mawazo kutoka lugha moja kwenda nyingine yaliyo katika mazungumzo. Huyu ni mtu anayehawilisha mawazo, na uhawilishaji huo hufanywa kwa njia ya mazungumzo. Na katika mazungumzo hayo sharti kuwe na watu watatu. Kwanza, kuwe na mzungumzaji wa lugha chanzi, mzungumzaji wa lugha chanzi, lakini pili kuwe na mkalimani. Mkalimani yaani mtu anayehawilisha mawazo kutoka lugha moja kwenda nyingine. Na tatu, kuwe na hadhira. Hadhira hii inakuwa inamsikiliza mkalimani moja kwa moja. Mkalimani anakuwa ni daraja kati ya mzungumzaji wa lugha chanzi na hadhira. Ili uwe mkalimani lazima uwe na sifa bainifu. Tunasema sifa za mkalimani bora. Sifa za mkalimani bora. Hii ina maana kwamba si kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Ili uwe mkalimani lazima uwe na sifa bainifu kama ifuatavyo. Moja, ajue lugha mbili au zaidi, hususa ni zile anazozifanyia kazi. Ajue lugha mbalimbali, hususa ni zile anazozifanyia kazi. Kwa mfano, mkalimani huyu anakalimani kutoka Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Lazima akijue Kiingereza vizuri na akijue Kiswahili vizuri ili aweze kueleweka. Sifa nyingine, mkalimani ajue utamaduni wa jamii mbalimbali. Ajue utamaduni wa jamii mbalimbali. Huwezi kufanya ukalimani kama hujui utamaduni wa hiyo jamii unayoifanyia ukalimani. Utamaduni kwa maana ya mila na desturi za jamii husika. Baadhi ya maneno kwenye jamii fulani yanakuwa yanatumiwa vizuri, lakini kwenye jamii nyingine yanakuwa ni matusi. Kwa hiyo lazima mkalimani alitambue hilo. Sifa nyingine, awe na taaluma ya ukalimani.
Awe na taaluma ya ukalimani. Maana yake awe ameusomea na kubaini na kujua misingi ya ukalimani. Ukalimani una misingi yake. Sifa nyingine, awe mwaminifu na mwadilifu, yaani asiwe tapeli. Awe mwaminifu na mwadilifu. Awe mwaminifu na mwadilifu, asiwe tapeli. Akiwa tapeli anakuwa hafai. Uadilifu na uaminifu unakuwaje? Mkalimani ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Analipwa. Anaweza kulipwa kwa dakika, kwa sekunde, kwa saa ama kwa kazi nzima. Baadhi ya watu huchukua malipo ya awali na kukimbia. Huyo mkalimani hafai, anakuwa ni tapeli. Sifa nyingine ya mkalimani bora, aijue mada. Ajue mada inayozungumziwa. Ajue mada inayozungumziwa. Mada hii inahusu sheria, inahusu elimu, inahusu biashara. Lazima autambue vizuri ule uwanja anaofanyia kazi ili imrahisishie wakati wa kufanya ukalimani wake. Ajue hadhira lengwa. Mkalimani yeyote hana budi kuitambua hadhira lengwa ni hadhira namna gani, ni wasomi au si wasomi, ni wanawake au ni wanaume au ni watu mchanganyiko. Lazima aitambue hiyo hadhira lengwa. Hizi ni baadhi tu ya sifa za mkalimani bora, lakini zipo nyingi. Baada ya kuangalia sifa za mkalimani bora, tuangalie angalau aina za ukalimani. Aina za ukalimani. Aina za ukalimani zipo nyingi sana, lakini katika muktadha huu tutajikita kwenye aina kuu mbili za ukalimani. Aina ya kwanza inaitwa ukalimani fuatishi. Ukalimani fuatishi. Na aina ya pili inaitwa ukalimani sawia. Ukalimani sawia au sambamba au mfululizo. Hizi ni aina kuu mbili za ukalimani tutakazoziangalia katika muktadha huu. Ukalimani fuatishi ni aina ya ukalimani ambao mkalimani husubiri kwa sekunde kadhaa. Mkalimani husubiri kwa sekunde kadhaa pale mzungumzaji wa lugha chanzi anapomaliza. Hawaendi sambamba. Akishazungumza akaweka nukta, kwa maana ya kwamba anamwachia nafasi huyu mkalimani aweze kufanya kazi yake. Huo tunasema ni ukalimani fuatishi. Lakini ukalimani sawia ni aina ya ukalimani ambao mkalimani huenda sambamba na mzungumzaji wa lugha chanzi. Kabla hata mzungumzaji wa lugha chanzi hajamaliza, mkalimani anapaswa kuanza. Ukalimani wa namna hiyo tunasema ni ukalimani sawia, sambamba au mfululizo. Baada ya kuangalia aina za ukalimani, tuangalie mambo ya kuzingatia wakati wa ukalimani. Mambo ya kuzingatia wakati wa ukalimani. Mchakato wa kukalimani huzingatia mambo kadha wa kadha. Yapo mambo ya kuzingatia kabla ya mchakato wa ukalimani, lakini kuna mambo ya kuzingatia wakati wa ukalimani wenyewe. Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia wakati wa kufanya ukalimani au katika mchakato wa ukalimani. Jambo la kwanza, tunaangalia lugha. Lugha. Mkalimani hana budi Kujua vizuri lugha chanzi na lugha lengwa. Kama lugha chanzi ni Kifaransa, akijue Kifaransa kinaga ubaga, na kama lugha lengwa ni Kiingereza, basi akijue Kiingereza vizuri. Kwa hiyo aweze kujua vizuri Kifaransa na Kiingereza. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Jambo la pili, azingatie muktadha. Zoezi la ukalimani huzingatia muktadha maalum, muktadha unaoendana na dhana inayokalimaniwa. Kama unafanya ukalimani wa kisheria, tunategemea utatumia muktadha wa mahakamani. Kama unafanya ukalimani wa kitabibu, tunategemea utakuwa katika mazingira ya hospitali. Kwa hiyo lazima atambue muktadha. Jambo jingine, atambue lengo la mazungumzo. Katika ukalimani huu anaotaka kuufanya, lengo la mazungumzo ni upi? Lazima mkalimani aweze kutambua. Na ili aweze kujua lengo la mazungumzo, lazima akae vizuri na mzungumzaji wa lugha chanzi ili aweze kubaini mambo kadha wa kadha yatakayomsaidia katika shughuli yake ya ukalimani. Jambo jingine la kuzingatia ni mazungumzo. Mazungumzo. Katika mchakato wa ukalimani kuna mazungumzo. Mazungumzo ambayo hufanyika kati ya mkalimani na mzungumzaji wa lugha chanzi. Na unashauriwa kabla hujaanza mchakato wa kukalimani ukae hata kwa dakika kadhaa uzungumze na mzungumzaji wa lugha chanzi uweze kubaini lafudhi yake. Huyu mtu ana lafudhi ya namna gani? Lakini ubaini kasi yake ya uzungumzaji, anazungumza kwa kasi gani, pamoja na masuala mengine. Baadhi ya watu hushindwa kutamka baadhi ya maneno. Sasa utashangaa wakati unafanya ukalimani unachanganya habari kwa sababu tu hujakaa na mzungumzaji wa lugha chanzi vizuri. Haya ni baadhi ya mambo ambayo lazima yazingatiwe wakati wa kufanya ukalimani. Yapo mambo mengi, lakini tunaangazia tu baadhi ya mambo kulingana na muda. Baada ya kuangalia mambo ya kuzingatia katika ukalimani, tuangalie dhima za ukalimani. Dhima za ukalimani, wakati mwingine tunasema umuhimu wa ukalimani. Ukalimani una umuhimu. Ufuatao ni umuhimu wa ukalimani. Moja, ukalimani husaidia kujifunza lugha mbalimbali. Ukalimani husaidia kujifunza lugha mbalimbali. Unapofanya ukalimani kutoka lugha moja kwenda nyingine, unapata maarifa ya lugha mbalimbali. Pili, ukalimani ni nyenzo ya mawasiliano. Ukalimani ni nyenzo ya mawasiliano. Kupitia ukalimani unaweza ukafanya mawasiliano ya jamii moja na nyingine. Inakuwa ni kiunganishi. Jamii moja na nyingine zinaungana kupitia mchakato wa ukalimani. Ukalimani pia husaidia kujifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Kujifunza utamaduni. Utamaduni wa watu mbalimbali. Kama tulivyosema awali kwamba miongoni mwa sifa za mkalimani bora ni pamoja na kujua utamaduni wa jamii fulani fulani. Kwa mfano, ipo tofauti kubwa kati ya utamaduni wa Waingereza na utamaduni wa Waswahili kwenye masuala ya milo, yaani chakula. Wakati Waingereza wana milo mitano, sisi tuna milo mitatu. Wenzetu wanaanza na chakula kinaitwa breakfast ambacho sisi tunaita kifungua kinywa. Wakitoka hapo wanapata lunch, sisi tunaita chakula cha mchana. Baada ya hapo wanapata high tea ambayo sisi hatuna. Wakishapata high tea wanakuja kupata dinner sisi tunaita chakula cha jioni. Baada ya hapo wanapata sapa, sisi hatuna. Sasa kama hujui utamaduni wao, utapata wakati mgumu katika kufanya ukalimani. Dhima nyingine ya ukalimani, ukalimani ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Ukalimani ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Kupitia ukalimani watu wanapata kipato, wanapata fedha, wanaajiriwa. Na ndio maana kazi hii mtu akifanya analipwa, analipwa kwa muda. Ametumia muda gani kufanya huo ukalimani kwa makubaliano maalum. Dhana hii ni muhimu sana. Dhima nyingine ya ukalimani, ukalimani husaidia kukuza lugha. Husaidia kukuza lugha. Tunapozungumzia kukuza lugha, ni ongezeko la msamiati katika lugha. Kutokana na huu mchangamano, ni dhahiri kwamba lugha yoyote kati ya hizo unazozifanyia ukalimani inaweza ikakua kwa kujiongezea msamiati. Hizi ni baadhi tu ya dhima za ukalimani. Baada ya kuangalia dhima za ukalimani, sasa tunaweza kulinganisha na kulinganua tafsiri na ukalimani, yaani ufanano na tofauti baina ya tafsiri na ukalimani. Kulinganisha na kulinganua. Neno kulinganisha hutumiwa likiwa na maana ya ufanano na neno kulinganua hutumiwa likiwa na maana ya tofauti. Kwa uoneshe ni kwa vipi dhana ya tafsiri na ukalimani zinafanana na kutofautiana. Tuanze kwa kulinganua, yaani kuonesha tofauti. Dhana hizi mbili zina tofauti kubwa, na tofauti hizo unaweza kuzipata kupitia vigezo mbalimbali. Kwanza, unaweza ukapata tofauti kupitia kigezo cha maana, yaani maana ya tafsiri na maana ya ukalimani. Tulisema hivi, tafsiri ni mchakato wa kuhawilisha mawazo yaliyo katika maandishi kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa bila kupotosha maana. Wakati ukalimani ni mchakato wa kuhawilisha mawazo kutoka kwa msemaji wa lugha moja kwenda lugha nyingine iliyo katika mazungumzo bila kupotosha maana. Kwa tofauti kubwa ni kwamba wakati moja ipo kwenye maandishi, nyingine ipo kwenye mazungumzo. Inapokuwa kwenye maandishi, hiyo ni tafsiri. Inapokuwa kwenye mazungumzo, si tafsiri tena, bali huo ni ukalimani. Tofauti nyingine utaipata kupitia aina. Aina za tafsiri ni tofauti na aina za ukalimani. Tafsiri imegawanyika katika aina kuu nne: tafsiri ya neno kwa neno, tafsiri sisisi, tafsiri ya kisemantiki na tafsiri ya kimawasiliano. Wakati ukalimani tumeangalia aina kuu mbili ambazo ni ukalimani fuatishi na ukalimani sawia. Kigezo cha tatu unaweza ukatofautisha kwa kutumia kigezo cha ukongwe. Ukongwe, ipi ilianza muda mrefu kupita nyingine? Kiuhalisia, lugha ya mazungumzo ilianza siku nyingi kuliko lugha ya maandishi. Hii ina maana kwamba ukalimani ni mkongwe kuliko tafsiri. Ukalimani ulianza pale tu mataifa kadha wa kadha yalipoanza kuingiliana. Kutokana na changamoto ya lugha, kukawa na haja ya kuwa na mkalimani. Lakini tafsiri ilikuja baadaye, baada ya majilio ya maandishi. Hii inaonyesha kwamba ukalimani, dhana ya ukalimani ni kongwe ukilinganisha na dhana ya tafsiri. Tofauti nyingine utaipata kupitia kigezo cha uwasilishaji. Zinawasilishwa vipi? Kimsingi, tafsiri huwasilishwa kwa njia ya maandishi, Wakati ukalimani huwasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo. Hicho ni kigezo cha uwasilishaji. Uwasilishaji. Taaluma ya tafsiri huwasilishwa kwa njia ya maandishi, wakati taaluma ya ukalimani huwasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo. Kitendo cha uwasilishaji tu kinaonyesha kwamba dhana hizi mbili zinatofautiana. Tofauti nyingine unapata kupitia kigezo cha hadhira. Hadhira. Hadhira ya ukalimani inahusisha wanaojua kusoma na wasiojua kusoma na kuandika, kwani kinachofanyika hapo ni mazungumzo. Lakini katika tafsiri inahusisha wanaojua kusoma na kuandika tu, kwani asiyejua kusoma na kuandika hawezi kuwa rafiki wa tafsiri, bali atakuwa rafiki wa ukalimani. Hizi ni baadhi ya tofauti, lakini zipo nyingi. Tumejaribu tu kuwadokeza baadhi ya tofauti. Pamoja na tofauti hizi, dhana hizi mbili zinafanana katika mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Ufanano. Ufanano uliopo baina ya tafsiri na ukalimani. Dhana hizi zote zinajihusisha na uhawilishaji wa mawazo. Uhawilishaji wa mawazo kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine, yaani kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa. Ukalimani unahawilisha mawazo kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa yaliyo katika mazungumzo. Ninaposema lugha chanzi ni ile lugha iliyotumika kabla ya mchakato wa kukalimani au kabla ya mchakato wa kutafsiri, na lugha lengwa ni ile lugha iliyotumika baada ya mchakato wa kutafsiri au baada ya mchakato wa kukalimani. Kwa mfano, nikihamisha mawazo kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, Kiswahili ni lugha chanzi na Kiingereza ni lugha lengwa. Sasa dhana hizi zote mbili, yaani tafsiri na ukalimani, zinajihusisha na uhawilishaji wa mawazo kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Ufanano mwingine ni kwamba lugha zote mbili husaidia kujifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Lugha zote mbili husaidia kujifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Ukienda kwenye dhana ya tafsiri unajifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Vivyo hivyo kwenye dhana ya ukalimani unajifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Ufanano mwingine ni kwamba taaluma zote mbili zinakuza lugha. Taaluma zote mbili, yaani tafsiri na ukalimani, zinakuza lugha. Kukuza lugha kwa maana ya kujiongezea msamiati, na mchakato wa kukua kwa lugha ni sifa mojawapo ya lugha yoyote ile duniani. Lazima iwe na uwezo wa kujiongezea msamiati kupitia njia mbalimbali. Ufanano mwingine, taaluma zote mbili ni ajira. Ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Mfasiri analipwa kulingana na kazi yake ya tafsiri. Anaweza kulipwa kwa neno, kwa sentensi, kwa ukurasa au kwa matini nzima. Vivyo hivyo, mkalimani analipwa kulingana na muda aliyotumia. Inaweza kuwa kwa dakika, kwa siku, kwa wiki au kwa kipindi fulani kulingana na makubaliano maalum. Hivyo taaluma zote mbili, yaani tafsiri na ukalimani, ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Ufanano mwingine, taaluma zote mbili husaidia kujifunza lugha mbalimbali. Taaluma zote mbili husaidia kujifunza lugha mbalimbali, hususa ni zile lugha anazozifanyia kazi. Katika mchakato huu, lugha inayotumika sio moja. Kuna lugha chanzi, na lugha lengwa. Utajikuta kwamba kupitia mchakato wa tafsiri na ukalimani mtu anakuwa mahiri katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo dhana hizi pamoja na kutofautiana kwake bado kuna maeneo zinakuja kukutana. Huu ni baadhi ya ufanano unaopatikana baina ya dhana ya tafsiri na ukalimani, ikiwa na maana kwamba uweze kulinganisha na kulinganua dhana ya tafsiri na ukalimani. Tunakwenda mapumziko kidogo, tukirudi tutakuja kuangazia maswali kadha wa kadha yanayoendana na mada hii. Usiondoke. Sasa tujielekeze kwenye maswali kadha wa kadha yanayoendana na mada yetu pendwa ya ukalimani. Swali la kwanza unaweza kuulizwa, tafsiri na ukalimani ni mapacha wawili kwa mama mmoja. Thibitisha. Tafsiri na ukalimani ni mapacha wawili, mapacha wawili kwa mama mmoja. Thibitisha. Tafsiri na ukalimani ni mapacha wawili kwa mama mmoja. Thibitisha. Swali kama hili ukilikuta kwenye mtihani, kwanza unafurahi. Unafurahi kwanza kwa sababu ni swali rahisi, japo wengine hapo wameshaanza kushangaa. Sasa uone sasa nini unapaswa kukifanya ukipewa swali kama hili. Ikumbuke kwamba maswali ya tafsiri ni swali la lazima lenye alama 20. Kwa hiyo utake usitake, upende usipende, ukubali usikubali, lazima swali hilo ukutane nalo. Kwa hiyo kuwa makini. Swali kama hili ni swali la majibu marefu linalokutaka ufafanue kinaga ubaga, sio kuorodhesha. Swali hili limekuuliza tafsiri na ukalimani ni mapacha wawili kwa mama mmoja. Neno mapacha nadhani mnalielewa. Swali kama hili ujibuji wake lazima uanze na utangulizi. Katika utangulizi unafafanua dhana za msingi. Unafafanua dhana za msingi. Na dhana za msingi katika swali letu ni ukalimani na tafsiri. Tafsiri na ukalimani. Eleza maana ya tafsiri, kisha ueleze maana ya ukalimani, ndipo uingie kwenye kiini cha swali. Na kwa kuwa umeambiwa thibitisha, neno thibitisha maana yake kauli hiyo ni sahihi, unapaswa kuiunga mkono. Hupaswi kupindisha chochote. Hata kama hujui, unapaswa kukubali hoja kwamba ni kweli kuwa tafsiri na ukalimani ni mapacha wawili kwa mama mmoja, kwamba pamoja na tofauti zao kuna mazingira wanakuja kukutana. Pamoja na kwamba tafsiri na ukalimani ni mapacha wawili, ni vitu viwili, lakini kuna mazingira vinakuja kukutana. Kimsingi unapaswa kuonesha ufanano uliopo baina ya tafsiri na ukalimani, kwamba pamoja na tofauti zao za kuwa mapacha wawili, lakini wote wanakutana kwa mama mmoja. Kwa sehemu ya kiini cha swali, tunategemea uoneshe ufanano. Ni mambo gani yanayokutanisha pamoja dhana ya tafsiri na dhana ya ukalimani? Dhana zote hizo mbili zinajihusisha na ukuzaji wa lugha. Dhana zote mbili zinajihusisha na mchakato wa kuhawilisha mawazo kutoka lugha moja kwenda nyingine. Kwa hiyo unaonesha ule ufanano, ni masuala gani yanakutanisha pamoja tafsiri na ukalimani. Kila hoja inakuwa na aya yake. Usije ukaanza kuorodhesha. Mimi nimekuonesha tu mfano, siwezi kuandika majibu yote hapa, niandika essay nzima hapa, haiwezekani. Tunakupa maelekezo, tunajua umeshasoma swali hili unaliendeaje. Sasa kila hoja zile za ufanano, kwamba Dhana zote zinahawilisha mawazo kutoka lugha moja kwenda nyingine. Utaeleza tafsiri inahawilisha vipi na ukalimani unahawilisha vipi, kuonesha kwamba dhana zote mbili zinahawilisha mawazo. Baada ya hapo unakuja kuhitimisha. Hitimisho. Kuna baadhi ya watahiniwa wanaandika hitimisho za kizamani ambazo ukiandika unakosa. Anaanza nilichoeleza hapo juu. Sasa umeshaeleza, unamrejesha nani? Usifanye hivyo. Sehemu ya hitimisho ni sehemu ya kutoa maoni na mapendekezo. Maoni na mapendekezo. Na kuna wengine wanaanza kwa kuandika hitimisho. Hii haitakiwi. Mbona kwenye utangulizi hukuandika utangulizi? Mbona kwenye kiini cha swali hukuandika kiini cha swali? Iweje kwenye hitimisho uandike hitimisho? Hapana. Yapo maneno mahususi ambayo unaanza kuyatumia wakati wa hitimisho. Kwa mfano, kwa ujumla. Hata hivyo, ni afadhali ukasema kwa kuhitimisha kuliko kuandika neno hitimisho. Hasa katika hitimisho unatoa maoni na mapendekezo ya namna gani? Umeonesha namna tafsiri na ukalimani vinavyofanana. Unaweza ukaonesha upande wa pili katika hitimisho. Pamoja na dhana hizi kufanana, bado zinatofautiana kwa namna moja ama nyingine, kama vile unaweka pale. Ukaonesha hata umuhimu wa tafsiri na ukalimani. Sio kuanza tena kusema nilichoeleza hapo juu ni mfanano wa hivi hivi hivi, unakosa. Na hitimisho huwa ina alama. Nadhani mmenielewa vizuri. Swali hili hili wakati mwingine unaweza ukaulizwa linganisha tafsiri na ukalimani. Linganisha tafsiri na ukalimani. Ukiambiwa linganisha tafsiri na ukalimani ni sawa sawa na ukiambiwa tafsiri na ukalimani ni mapacha wawili kwa mama mmoja. Zote hizi unaonesha ufanano. Akikwambia linganua, hapo ndipo unaonesha tofauti. Swali jingine unaambiwa hivi, linganisha na linganua tafsiri na ukalimani kwa hoja 8 zilizosheheni mifano. Linganisha na linganua tafsiri na ukalimani kwa hoja 8 zilizosheheni mifano. Hoja 8 hii ina maana kwamba hoja 4 za kulinganisha na hoja 4 za kulinganua. Swali kama hili unaanza na utangulizi kama kawaida. Kwenye kiini cha swali unaanza na upande mmoja mmoja. Ufuatao ni mfanano uliopo baina ya tafsiri na ukalimani. Unaenda kwa aya. Ukishamaliza kuonesha ufanano, pamoja na ufanano huo, dhana hizi mbili hutofautiana kwa namna moja ama nyingine kama ifuatavyo. Unaonesha jinsi tafsiri na ukalimani vinavyotofautiana. Mwisho unakuja kuhitimisha kwa kutumia hitimisho sahihi. Ukifanya hivyo utakuwa umelitendea haki swali. Na ikumbukwe swali hili lina jumla ya alama 20. Swali jingine unaweza kuulizwa, kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Fafanua ukweli wa dai hilo kwa hoja 5. Kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Kubali au kataa dai hilo kwa hoja 5.
Ukipewa swali kama hilo si la kuacha, na pia linakuja moja na ni la lazima. Sasa ukiliacha maana yake alama 20 zinaondoka, unabaki na 80. 80, kuna maswali mengine. Kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Kubali au kataa dai hilo kwa hoja tano. Je, ni kweli kila mtu anaweza kuwa mkalimani? Unajiuliza maswali kichwani. Hivi nikienda barabarani pale nikamkuta mpiga debe anaweza kuwa mkalimani? Hivi nikienda kule kijijini kwa bibi anaweza kuwa mkalimani? Hivi huyu mtoto wa miaka 2 anaweza kuwa mkalimani? Unajiuliza, ina maana kila mtu anaweza kuwa mkalimani? Utabaini kwamba si kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Ili uwe mkalimani lazima uwe na sifa mahususi za mkalimani. Kwa hiyo kimsingi swali hili linakuhitaji uoneshe sifa mahususi za mkalimani bora. Sifa hizi ndizo zinazoonyesha kwamba si kila mtu anaweza kuwa mkalimani. Ili uwe mkalimani lazima uwe na sifa stahiki, kama vile awe na taaluma ya ukalimani, manake awe amesoma na anaijua misingi ya ukalimani, ajue utamaduni wa jamii mbalimbali. Tumeshaangalia, tumeshasoma, tumeshaangalia swali la aina hiyo. Lakini katika utangulizi hakikisha unafafanua dhana ya msingi, alafu utaonesha kama unakataa au unakubali. Swali jingine, ukalimani ni swala la mchakato. Ukalimani ni swala la mchakato. Ukalimani ni swala la mchakato. Thibitisha ukweli wa dai hilo kwa kuonesha mambo ya kuzingatia wakati wa ukalimani. Ukalimani ni suala la mchakato. Thibitisha ukweli wa dai hilo kwa kuonesha mambo ya kuzingatia wakati wa ukalimani. Wakati wa kufanya ukalimani, yapo mambo kadha wa kadha ya kuzingatia na tumeshayaangalia. Jambo mojawapo tumesema ni lugha. Lazima mkalimani aitambue vizuri lugha chanzi na lugha lengwa na azifahamu kinaga ubaga ili aweze kuzifanyia kazi vizuri. Lakini pia atambue mazungumzo. Anazungumza na watu wa namna gani? Huyu mtu anayefanya naye ukalimani anaitambua lafudhi yake? Anapaswa kukaa naye kwa muda fulani ili aweze kumtambua, ili kazi yake iende vizuri. Ndio maana tunasema kwamba ukalimani ni swala la mchakato, manake lina hatua zake, lina mambo yake mahususi ya kuzingatia. Anapaswa kuonesha mambo ya kuzingatia wakati wa mchakato wa ukalimani. Maswali haya na mengine mengi unaweza kukutana nayo kwenye mtihani. Yatendee haki, soma, utafaulu, utatimiza ndoto zako. Usiogope. Maswali ya tafsiri na ukalimani ni miongoni mwa maswali rahisi kupita maswali mengine. Na hata ukiulizwa uoneshe changamoto za ukalimani, changamoto za ukalimani, onesha mapungufu ya ukalimani au fafanua changamoto kadha wa kadha zinazowakabili wakalimani. Changamoto za ukalimani ni kama zilivyo changamoto za tafsiri. Changamoto mojawapo ni tofauti za kiisimu, tofauti katika maumbo, maana na miundo kati ya lugha chanzi na lugha lengwa zinaweza kuathiri mchakato wa ukalimani. Kwa mfano, mtu anakwambia no parking, Lakini akifanyia ukalimani atakwambia usiegeshe gari hapa. Je, ambacho hakipaswi kuegeshwa ni gari peke yake au na vitu vingine? Je, mtu akiegesha pikipiki yake, akiegesha baskeli yake, akiweka guta lake, hiyo ni changamoto. Mwingine anakwambia no smoking, lakini tafsiri yake anakwambia akifanya ukalimani anakwambia usivute sigara. Je, kinachozuiliwa kuvutwa ni sigara peke yake? Atakiwa kuvuta bangi au kitu chochote? Hii ni changamoto. Ni kwa sababu lugha hizi mbili zina isimu tofauti, hali ambayo inamkwamisha mkalimani kufanya kazi yake. Mtu anakwambia pia disabled, disabled kwamba huyu hawa wasiojiweza, lakini disabled ni walemavu. Unapotumia neno wasiojiweza, kuna watu ambao ni walemavu na wana uwezo mkubwa hususan kiuchumi. Sasa inakuwaje useme wasiojiweza? Hii ni changamoto. Changamoto nyingine ni tofauti za kiutamaduni. Tofauti za kiutamaduni baina ya lugha chanzi na lugha lengwa. Sifa mojawapo ya mkalimani bora ni pamoja na kujua utamaduni wa jamii mbalimbali. Nilitoa mfano hapo awali kwamba wenzetu Waingereza wana milo mitano wakati sisi tuna milo mitatu. Wenzetu mlo unaoongezeka ni high tea pamoja na supper, kitu ambacho sisi high tea hatuna. Sasa ni vigumu kufanyia ukalimani kwa sababu hicho kitu hatutumii. Hata baadhi ya vyakula tunavyokula sisi wenzetu kule hawana, kama makande. Ukimwambia makande umwambie kwa Kiingereza inaweza kuwa ni wakati mgumu kwa sababu hawana utamaduni wa kula makande. Hiyo pia ni changamoto kwa wakalimani wengi. Lakini pia kuna ugumu katika kukalimani nomino za pekee na semi mbalimbali. Semi kama vile methali, nahau, vitendawili. Anakwambia dua la kuku halimpati mwewe, uipeleke kwenye Kiingereza kidogo unakuwa ni wakati mgumu. Wa mbili havai moja, peleka kwenye Kiingereza kidogo unakuwa wakati mgumu. Kwa hiyo wakalimani wengi pia wanapata wakati mgumu katika kukalimani semi mbalimbali. Changamoto za ukalimani ni kama zilivyo changamoto za tafsiri. Ukiulizwa tu onesha changamoto, unaonesha kama unavyozionesha kwenye tafsiri. Tofauti yake ni kwamba tafsiri hujitokeza kwenye lugha ya maandishi, wakati ukalimani hujitokeza kwenye lugha ya mazungumzo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho huu, na endelea kutufuatilia kupitia Darasa Mtandao. Utapata mambo mengi zaidi yatakayokusaidia katika kujiandaa na mtihani wako. Kwaherini.